Kana na watu wanajulikana. Kilichompeleka tena pale nini? Abadilike, aache mazingira ya kishamba shamba. Aache mazingira ya kishamba shamba. Act kidogo mazingira kama mimi kidogo mtoto wa Bontown eh? Agezegezee basi kidogo akopi kwangu mimi mazingira kimjini mjini. Anakaa sana bado anaishi mazingira hadi kama bado sana kama mazingira ya Kisambidigwa. Yule rafiki yangu, alafu ni Msabato ujue yule.
Msabato mwenzio.
Yeye ndo Msabato. Yeye ndo Msabato. Namjua Msabato.
Wewe Mkatoliki.
Mimi Katoliki. Sasa anachomshangaa mwalimu Yanga, aache kielele. Viongozi wake wameitwa. Viongozi wake ni viongozi sahihi kwenye mpira, wanaheshimika na watu wanawaamini, ndio maana wamewaita. Mbona hajaitwa yeye? Angalie asiwe kielele sana ikawa kama kwetu sisi. Naona kama anataka kukopi na kupesti wale, na ujue si wana shetani wao. Si wana shetani wale. Au naye mwalimu naye kashaanza kuwa shetani. Sio kama mwalimu shetani wa Yanga. Yote yanawezekana ya bro.
Simba Ulaya, tuliwasikia wazee wa Young Africans kutoka mikoa mbalimbali walitoa matamko yao, lakini siku ya jana wazee wa Simba nao wametoa matamko yao. Hawa wazee matamko yao haya ndio kama ile sinema alikuwa anazungumza rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia.
Kwanza mimi bwana nawapongeza sana wazee wangu wa Simba Sports. Karibu wale wote nawajua, wote nawajua. Kama mzee wetu msomi mzee Shaweji namjua vizuri sana. Mzee wa swala tano anakwenda sana ija ija kila mwaka. Yule mzee mpaka ukiona ameongea maneno
Mazito.
ujue tayari hapa shughuli shamba tana na mvua, na tayari ashaanza kuona kabisa mpira wetu unataka kupelekwa wapi. Walioongea wazee wetu wa Simba Sports yote yana pointi za maana. Na kama mimi ningekuwa nawatolea watu zambi, wazee wa Simba Sports wote wale hamna hata ambaye mwenye zambi. Mizambi yao yote ningebeba mimi. Hawajakosea hata kitu kimoja, wamekwenda shairi bini shairi. Wamekwenda kwenye slogani yetu ile ile ya nguvu moja, slogani yetu ile ile ya ubaya ubwela. Kwa kweli nawapongeza sana wazee wangu wa Simba Sports. Nafuatilia na mimi nyayo zao, wamekwenda ile kisawa sawa, hawajayumba, hawajapepesa macho, masikio wala kope wala ndimi zao. Zimenyoka, zimekwenda ile kisawa sawa. Kwa watu wa mpira na watu wa michezo wote tumeelewa wazee wetu walichokiongea. Wameongea kauli thabiti, najua kabisa walichowaambia bodi ya ligi pamoja na TFF. Wale waliwalea sana, matokeo yake ndo kama yale.
Kwani Simba Ulaya wazee wa Young Africans hujawaelewa wewe?
Utaelewa kwa lipi sasa?
Kwa kile alichokisema.
Bro, mechi si yao. Taratibu na kanuni si zinaeleweka? Kilichosababisha sisi watu wao watuzuie sisi tusiingie uwanjani ni kipi? Si wangetuachia. Mechi si yao.
Mbuzi na wazee wafupi.
Bro, hamna mpira wa mbuzi bro. Hapo tu ndio wanaonekana mapungufu waliokuwa nayo wao. Hali ile wamemuona mbuzi wameogopa. Je, kama angemuona mnyama simba, si ndio angekimbia kabisa? Mbuzi vile bang'anyu wametoka baruti. Haya wangemuona simba, waache ujanja ujanja. Waangalie. Na wale wameona mbali kwa beki yao ile naruka miguu namna hii kama inataka kumkaba mtu.
Nani?
Penalty zile ndio staili ile. Kwa yule Mpanzu unayemjua mie. Wameona mbali, Mpanzu anazuiwa na nani? Na kama wangeleta timu na kama wataleta timu kwa timu tuliokuwa nayo, amini usiamini, tumekosa clear penalty 7. Tumekosa kwa beki zao zile zinaruka mikono namna hii. Tumewakosa penalty 7 mpaka 8 zikiwa clear kabisa, japo zingine zitakuwa zinakataliwa. Bro, tuna timu ya kucheza na timu ya aina hiyo. Kwanza usinichoshe bwana, tunaandaa mazingira timu yetu kesho inaondoka na kwenda zao Masri. Wakati tunakwenda Masri wenzetu wanahangaika pale kwenda kuimba nyimbo, hatuchezi au chezi na nani?
Cheza kimataifa.
Tuko silo na Miss Jordan kule kwa kina Baraka Augusto, wote akili yao yote inaangalia tarehe 2 Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports katika jiji la Maslay, nchi ya Maslay, mnyama, watu wote na akili zetu ziko huko. Watu wote wanaangalia Simba Sports Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Watu ndio wanaangalia mwalimu Yanga si yuko anaimba nyimbo. Bro, watakucheka.
Hekima busara zifuatwe.
Eh?
Hekima na busara.
Sio hekima na busara zifuatwe, kanuni zifuatwe, mpira uchezwe.
Mpira uchezwe, sisi tumetoa hela yetu mpaka leo hii. Ina maana elfu thelathini thelathini zetu zile wanataka kutudhulumu. Mpira uchezwe, tunataka mpira uchezwe.
Unasema ulikimbia mwenyewe.
Kipigwe.
Unasema ulikimbia mwenyewe.
Nipigwe nikimbie mwenyewe, timu inaenda mpaka Masri namkimbia nani?
Young Africa.
Ah, si tunaenda Masri, hao wao wanacheza wapi? Si unaenda Misri, wao wanaenda kucheza na nani?
Watacheza na Tabora.
Eh?
Watacheza na Tabora mechi ya ligi kuu.
Toba lai Mungu huyo. Wakati tunahangaika kucheza na Al Masry. Tunahangaika, unaangalia hii vaccination card unayo Masri, unataka kwenda vipi? Wenzetu wanataka na Tabora.
Ya chanjo. Kadi ya chanjo hiyo.
Maisha haya, maisha kweli safari ndefu. Sisi tunaangalia aeroplane. Tunataka kwenda na Egypt Air au tukwenda na French Air au tuende nini? Wenzetu wanaangalia wanakwenda na kimbinyiko.
Simba, shukrani sana.
Hapa moja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani kabisa.